Jambo la maana ni kuthibitisha ulichofanya. Unaweza ukasikiliza kauli tofauti tofauti, ni mitazamo ya watu, lakini hoja daima huvunjwa na hoja, tafiti huvunjwa na tafiti. Inawezekana ukawa una chuki zako binafsi zinakupelekea kukosa umahiri wa akili madhubuti na hatimaye ukazungumza vitu ambavyo havina tija kabisa kwenye safari ya maisha yako, au vikaonesha ni namna gani umejawa na chuki pasipo kueleza kwa kina njia ipi bora itumike. Kuna kauli nyingi sana zinazungumzwa na watu wengi sana, dawa hii au dawa hizo hazijafanyiwa tafiti ya kutosha. Tafiti ya kutosha. Dawa hizo zimefanyiwa tafiti ya kutosha. Wajibu wako ni kuthibitisha tafiti ya kutosha ni ipi, tafiti isiyotosha ni ipi. Hili ni jambo muhimu sana. Na mimi kwenye maelezo yangu mafupi au kwenye njia fupi niliochagua kupita ni kuonesha tofauti ya tafiti za kimagharibi na tofauti ya tafiti isiyokuwa ya kimagharibi, lakini kupitia vifaa vya kimagharibi kuonesha nguvu ya dawa ya asili na nguvu ya dawa ambayo siyo ya asili. Nguvu yake ikoje? Ndio maana tunafikiria kuanza kuonesha kwa kina namna gani mtu anapotambulika, ni kipimo gani cha kwanza kinachomtambua mtu kuwa mtu huyu ni positive kwa kipimo cha kimagharibi. Kikimtambua huyu ni positive katika kipimo cha kimagharibi, ni kipimo gani kinachofuata? Ni kipimo gani kinachofuata? Dhamira ni nini? Ni kutaka kupata uhalisia. Mwanadamu anatakiwa kupimwa A, B, C kabla hajala dawa na baada ya kula dawa. Kitu gani kimetokea au amepata mafanikio gani baada ya kutumia dawa. Propaganda na maneno yasiyokuwa na uhakika kusema dawa fulani au dawa za aina fulani hazikufanyiwa tafiti ya kutosha inaonesha ni namna gani umeshindwa kudhibiti hisia zako kutokana na chuki iliyokithiri ndani ya moyo wako kuhusu kitu fulani. Mtu mwenye akili madhubuti na asiyoshindikizwa na chuki yoyote katika safari ya maisha yake hupenda kuonesha dawa aina fulani inayotengenezwa na mtu fulani, tafiti yake ni aina fulani.